Na mtazamaji, kwengineko, Rais mteule Daktari William Samoei Ruto anasisitiza kuwa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti ulikuwa huru na haki, kwa kimiminia sifa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Wafula Chebukati, akimtaja kuwa shujaa.
Naam, Ruto aliyezungumza katika kaunti ya Bungoma amesema kwamba Chebukati ni shujaa kwa kile anachodai ni kusimama imara na kutekeleza wajibu wake wa kikatiba bila mapendeleo.
Na Martin Munene ana maelezo zaidi.
Rais mteule William Ruto pamoja na naibu wake mteule Rigathi Gachagua waliongoza kikosi cha Kenya Kwanza kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki la Christ the King huko Bungoma. Na hapa Ruto akasema kuwa hana tashwishi yoyote na uchaguzi wa tarehe 9.
Wamefanya uchaguzi wa huru na wamefanya uchaguzi wa wazi. If there is a transparent election that has been held in the Republic of Kenya, it is the one of 9th of August 2022.
Viongozi hawa pia wakimiminia sifa mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi Wafula Chebukati, wakimtaja kama shujaa.
He deserves our accolades because had he wavered, had he not stood firm, there were those who were hell-bent on snatching the victory of William Samoei Ruto.
Bribery and blackmail and intimidation and threats and serve in accordance with public interest as a public servant. And I want to say Chebukati is the hero of this election.
Kadhalika wakisema kuwa wanaimani kuwa watapata ushindi katika mahakama ya upeo na kuwa wana mipango ya kujumuisha jamii ya Mulembe katika serikali ya Kenya Kwanza, wakiahidi Moses Wetangula wadhifa wa spika wa bunge la kitaifa.
Bribery, intimidation, blackmail did not sway IEBC. We are confident that blackmail, bribery, intimidation will not sway our courts.
Katika Kenya Kwanza tumesikizana. Hii Kiingereza yake mingi sana tunataka itumike pale kwa National Assembly, sababu akili yake ni safi, Kiingereza ni safi, maono ni safi.
We'll work with you. We'll work with you. We'll support you because we know that, as you have repeatedly said, ulituambia kuja tuunde hii serikali pamoja.
Ruto pia akiwataka Wakenya kudumisha amani wakisubiri uamuzi wa mahakama.
Even as we wait for the decision of the court, let us be vigilant, let us be peaceful, and let us ensure that we move together and avoid conflict.
Martin Munene, Runinga ya Citizen.